Police in Eldoret have launched investigations into the killing of a 26-year-old woman whose body was found stuffed in a gunny bag at Kipkaren Estate in Uasin Gishu County. Two suspects have already been arrested as investigations commence to establish the circumstances surrounding the incident.
The body of the deceased, identified as Lilian Chepkor, was discovered in a timber yard where three young men are said to have been living. Sub-County Police Commander Zephania Kamren, confirming the incident, said two suspects are in police custody to assist with investigations.
Wakuta kwamba kuna mwili ambao ulikuwa umefungwa kwa gunia ya nylon na mguu yake ilikuwa imefungiwa kamba ya net katika hiyo nyumba, na wali tengeneza hiyo scene, wakachukua ile hatua inapaswa katika scene, na mwili ukatolewa ukapelekwa katika hifadhi za maiti katika referral.
The deceased mother, Beatrice Chepchumba, says she had been searching for her daughter before receiving the tragic news.
Amezaa mtoto mmoja na amepatikana amekufa jana. Elewi hapo ndo sielewi. Niliitwa jana kama mtoto amekufa na ameingishwa kwa gunia, sielewi ni wapi tena. Sasa sina usemi na hapo na sijui hii shida ilitokea wapi na wapi, hata sijui na sijiuwezi hata. Nimetafuta mtoto wangu jana, nimuoneko tu hata venye anakaanga tu. Nimuone tu, nimeulizana tu.
Residents say the woman is believed to have been killed inside the house within the timber yard before her body was forced into a gunny bag and dumped.
Mimi Kenya ningeomba haki ifanyike na tutafuatilia juu hatukubali kuwa wasichana wetu watashinda wakiuliwa kila wakati kila wakati. Hako na haki ya kuishi Kipkaren na hako na haki kama mwanadamu mwingine.
Jana tulipata msiba hapa kwa plot. Kuna msichana ameletwa hapa hivi, ameuawa, amekunjwa, amewekwa kwa gunia. Na tunasikitika sana, hata sasa tunaogopa, hata mimi sasa hivi venye niko hapa naogopa hata kuishi kwa hii plot.
One of the occupants of the house is reported to have alerted the police after the body was discovered, prompting officers to visit the scene and move the body to the mortuary, pending a post-mortem examination. In the same neighborhood, a 20-year-old woman is recovering from injuries following an alleged assault by a man she identified as her ex-boyfriend. She claims to have reported similar incidents to the police, but the assaults didn't stop. Michael Mondiga for Prime Edition.